Wameshakutana mara nyingi, lakini leo ni hadithi nyingine. Hii ni Azam Sports Federation Cup 2021-22, ni Ruvu Shooting dhidi ya Simba Sports Club live from Benjamin Mkapa Stadium, Dar es Salaam. Ukikutana na moja, kazi imeishia hapo. Ni knockout stage ya Best 16 Azam Sports Federation Cup. Hapa ndipo alipohudumu kwa utukufu wake Ali Mtoni kwenye mchezo wa mwisho, lakini pia ni timu ya mwisho kuitumikia hii Ruvu Shooting. Namna ambavyo mashabiki wa timu zote mbili wamekuwa watulivu, namna ambavyo kila mtu amepokea tukio hili na vile ambavyo kila mmoja amelipa uzito, na waliokula uzi wa Azam FC nao wapo pia kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu. Ruvu Shooting ya Charles Boniface Mkwasa ikiwa na nahodha Abrahman Musa iko full mkoko kwa upande wa mabingwa watetezi. Gadiel Michael Kamagi yumo kwenye squad, Enoch Inonga akiendelea kuaminiwa na Pascal Wawa katikati, najua anaanza Captain Fantastic John Raphael Bocco, Charles Boniface Mkwasa Master na Pablo Franco Martin. Wanaanza safari ya dakika 90, ni best 16. Karibu kwa Mkapa. Cheza kipindi kilichopita kwenye kikosi cha Polisi Tanzania. Yeye anapenda na ana testi nzuri na Mafande. Serge Pascal Wawa, pasi ya Mhilu Yusuf Bocco. There he is, Captain Fantastic! Wimbo bora wa mwaka uliokuwa ukisubiriwa na mashabiki wa Simba. Best collaboration ya John Bocco na Nyavu imetoa hit song. Dakika ya pili tu ya mchezo, Ruvu Shooting. Hili ni bao ambalo limesubiriwa kwa muda mrefu. Ni kama biriani Ijumaa, ni kama mandi Ijumaa kwenye meza ya Msomali. Imepikwa vizuri na producer Serge Pascal Wawa, ikafanyiwa mastering iliyonyooka na mpishi Yusuf Mhilu, msanii wa viwango vya Billboard, msanii wa viwango Platinum. Anauza hivyo John Bocco asubuhi na mapema. Simba Sports Club wameingia wakiwa wanautaka mchezo. Bocco captain Mzamiru Yasin Selemba bado uko kwenye himaya ya Papa John Bocco. Peter Banda karibu yake ni Mohamed Makaka, amegeuka tena Wonder Kid. Peter Banda ametengeneza seta, Bocco tena, oh! Nje ya mchezo mbele ya Yusuf Mhilu. Imeamuliwa tu na kasi ya mchezo. Peter Banda na Super Town. Jaribio la Bocco likakwama kama lilivyo jaribio ya Yusuf Mhilu. Renako timu ya taifa. Chama Clatous, Enoch, Peter Banda, Captain John Bocco, tena Bocco, side net nje. Mti nyingine, pasi haikuwa nzuri sana ya Pius Buswita, wako kwenye box, safari na muziki, Fulizulu Maganga, Pius Buswita mpaka sasa Fulizulu Maganga kwenye penalty box. Michael Masinda chunganisha waya, memkuta Hamad maji mengi kwenye eneo ambalo tayari Enoch Inonga ametamba. Peter Banda anakata mbuga kama kuna kitu. Simba wako kwenye move. Yusuf Mhilu, Chama Clatous geuka ndani upande wa pili, go set up Bocco once again out. Setup ilikuwa maridadi. Sikwambii kuhusu mwendo ambao aliuanza Simba, ilikuwa ni swala la polish tu. Hii ni furniture ambayo tayari ilikuwa imemalizwa kila kitu baada ya kupakwa rangi ile ya kung'aa na Captain John Bocco. Mwaga cross, Gadiel Michael imemkuta Peter Banda out. Ana work rate ya hali ya juu sana, miguu ambayo ina kasi nzuri. Clatous Chota cross ameichonga Shomari wa kwanza Mohamed Makaka, Peter Banda amepima kipimo Joda au ni Clatous Chota Chama nje, piga mpira wa chini kijaribu kuitafuta Mohamed Makaka. Hilo ameingilia kati na Sifui Dafu Mzamiru Yasin. Peter Banda on the run, ni Simba wakielekea lango. Renato Sambros, Clatous Chota Chama Muziki wake hawana namna zaidi ya kukubali pace ambayo alienda nayo. Ni dhahiri wamekubali Latin America music. Peter Banda na acceleration ya hali ya juu sana, amempimia Renato Sambros. Chama Clatous kashika nyuzi kubwa, akapiga ya chini kabisa, minor key. Ngoma imekwama kambani na ni Chama Clatous kwenye goli la pili kwa mabingwa watetezi wa ligi kuu, na kama haitoshi, hawa ndio washindi wa mwisho na rekodi nyingi za kombe la shirikisho la Azam Sports. Simba ni hulka tu ya mchezaji, ni tabia ya ndani. Mara kadhaa tumemwona kidrive team kwenda mbele. Bocco, Mzamiru Yassin, good setup, Chama once again, mmoja mshike Chama, mwambie bas. Ukiangalia spidi ya mnyama Simba ni kama haendi, na amechagua kula majani. Ukoka mlaini wa Benjamin Mkapa ndio ambao unatafunika kwenye kambi ya Ruvu Shooting. Mzamiru Yassin alipishana na jaribio la kwanza la Bocco, mpira ukaanguka dodo chini ya mpira. Nukta chache tumetoka kumtaja Sergio Pascal Wawa, ni bingwa kuanzisha mashambulizi. Good setup, amepress play. Clatous Chota Chama. Ruvu wamekutana na kitu kizito tena kwa Chama Clatous. Wanacheza muziki wanaopiga Simba, wanaimba muziki wanaoimba Simba. Na sasa Simba tena aonyeshe dalili yoyote ya kupoa. Peter Banda nje, off target, na si kufundisha bali kucheza pia. Brahman Musa, Fulizulu Maganga amefeli. Peter Banda anafanya safari Simba. Peter Banda anaondoka na mwendo mbele ya Idi Mobi. Peter Banda iko kwenye box, good setup, hakuna mwenyewe, nyumba imehamwa. Ambao tulishuhudia wazao wawili wakifungana. Abdul Samad Kasim, full stretch off target. Yote Brahman Musa wanaondoka Ruvu, zinapepea jezi za blue. Brahman Musa nzuri sana, Haruna Chanongo 50 kwa 50 yeye na Aishi Salum, na haifuti kwamba ni jaribio la hatari, ilikuwa ni tap into ya Haruna Chanongo, mambo ingekuwa ni mazito. Peter Banda huyo hapa, Brahman Musa, Jonas Kude fanya safari, Gadiel Michael ingiza ndani boli ile, Captain Bocco Kulu Kitanta Mantetele, Kulu Kitanta Mantetele, na hakika kumwona pia John Bocco Papa Johnny Johnny, yes Papa, beating Ruvu Shooting again, yes Papa, ndicho anachokifanya. Amelevel scoreboard kwake na Clatous Chota Chama akiandika bao la 4 kwa Simba. Clatous sasa iko kwenye mwendo mzuri. Banda mbele ya Idi Mobi, cross Majanga, Captain John Bocco anao wako kwenye eneo la box. Yusuf Mhilu amechelewa nukta chache tu. Amefanya safari Gadiel Michael Kamagi, cross nzuri imemkia aliko Yusuf Mhilu. Oh. Mbali Enoch Inonga, Chama Clatous, Gadiel Michael Mwega, cross Bocco! Ruvu Shooting wanakutana na El Nino kwenye first half. Gadiel Michael amechonganisha waya, umeme uliowaka ni gridi ya taifa. Tizama namna ambavyo ilinyongwa boli ikawa own goal. Limchachafya vizuri sana Michael Masinda. John Bocco hakuwa na chaguo zaidi ya kuweka mwenyewe kimiani. Ngoma imekwenda ikakwama. Mohamed Makaka Meunasa Pius Buswita na Jitutumua Hamad Maji Mengi, full stretch off target. Hawa ndio ambao walihusika na jaribio lile. Enoch Inonga ni shuhuda. 50 ndivyo ambavyo wanakamilisha kipindi cha kwanza Simba Sports Club, na halaiki imekutana na dhoruba. Mchezo wa 16 bora kwenye dakika hizi 45 zilizosalia. Nuru si miongoni mwa ambavyo vipo kwenye uso wa mwalimu wa hisabati Masau Bwire. Inaanza safari dakika 45 kipindi cha pili. Matokeo kama ambavyo yanasimama ni mkono. Nyosha mguu, haikuwa kazi ngumu kwa Aishi Salum Manula. Ametembea Harun Chanongo. Mbele yake ni Serge Pascal Wawa, Ahmad Maji Mengi wamegaili Ruvu Shooting. Nyosha mguu Farid Said. Kwa namna yote amefua dafu Chanongo. Ni Ponga Lema. Yuko nahodha Abrahman Musa. Full stretch Abrahman Musa. Boli iko nje ya mchezo, imefika Azam TV na wana enjoy hii. Aishi Salum Manula imetosha. Clean sheet ambayo anayo mpaka sasa. Ni nafasi sasa ya kumpisha mlinda mlango namba 3 wa Simba Ali Salim, and that's what brothers do. Elias Maguli mbele yake ni Ali Salim, anadhibitiwa vizuri na Erasto Nyoni. Tizame Abrahman Musa azunguka pale pale kwa Erasto Nyoni. Abrahman Musa mali iko mchezoni, vinginevyo ndivyo anavyotafsiri mwamuzi wa pembeni. Ni dhahiri ulikwenda nje mbele ya Erasto. Anatembea Chama Clatous, no way out. Benedict Tinoko. Au la la, jaribu kuweka mpira wao. Nathaniel, pasi nzuri. Abrahman Musa amepata mwendo vizuri, ameingia kwenye box, cross yake inadhibitiwa na Israel Patrick. Ndani ametangulia Elias Maguli, nyosha mguu Abrahman Musa. Ali Salim hakuwa na tatizo lolote kwa udhibiti mpira ule. Peter Banda, Malawi finest, the bullet out, in comes Efua Bernard Morrison na John Raphael Bocco naye anampisha Jimson Mwanuke. Marking CJ anao Mzamiru Yassin, wanatembea Simba kwa kasi nzuri. Chama Clatous ameupisha, bado uko kwenye miguu yao. Ho, ho, ho. Baridi kama unavyoipenda. Huyu ni Jimson Mwanuke, kitenge sare, naye ameonja joto ya jiwe aloionja Mohamed Makaka kwenye kipindi cha kwanza. Cold as you like it. Angalia Chama kampimia Benedict Tinoko Jimson Mwanuke. Nzuri mno kuiona baada ya mapambano ya muda mrefu, na ni super sub ambaye imelipa. Hapana, Mzamiru Yassin ameshindwa kufua dafu. Ingia kati Jimson Mwanuke, ingizo jipya la Simba msimu huu. Anatembea Efua Bernard Morrison, pasi ya kwenda kwenye mwendo ni Israel Patrick Mwenda, wanasogea tena Simba. Oh, Chama Hattrick kwa mwamba wa Lusaka. Majirani hapo vipi? Hapo poa. Jezi ya Chris Kope Mugalu ambaye hayupo humu ndani imeshapatikana na Simba. Sikia nyuki hao waside mwenda pole. Tizame Israel Patrick Mwenda kaiweka huku, Chama Clatous akaiweka pabaya. Hii ni juu kwa juu, mbele kwa mbele. Bao la tatu kwa Chama, la saba kwa Simba. Halikuwa na tatizo lolote, mpisha alitulia. Efua Bernard Morrison amefanikiwa kugusa jaribio la kwanza. Benedict Tinoko amekwenda kafanya jaribio ambalo mwamuzi amelitafsiri kama foul. Benedict Kwenda kalaza reli, katandika miwele kabla ya kuja kuzima ngoma kwa Bernard Morrison. Kufungwa zaidi ya magoli 5, kadi ya njano. Geuka katikati, Maguli Elias, pasi imemchonganisha Hamad Majimengi na Israel Patrick. Hamad Majimengi alitumia msuli na anaonyeshwa kadi ya njano. Tutamani kuchungulia tuone. Abrahman ameshindwa kuvuka ukuta. Haruna Chanongo, Hamad Majimengi 1-2 imekubali na Haruna Chanongo. Ali Salim anafanya block. Stop nzuri sana Nathaniel Chilambo, size yake kandamiza mchi ambao wanakuletea matangazo haya ya kabumbu Itesha Kibamba, mashabiki wakifuatilia concentration ya hali ya juu. Masau Bwire aliwahi kusema kwamba Ruvu Shooting iliyo perform ilikuwa ni jua kali la kiangazi. Hizi mvua za El Nino nzito za leo anazizungumza vipi? Wamefanikiwa, ni full time. Ladies and gentlemen, Simba na ushindi mkubwa zaidi wa msimu huu, na kwa heshima ya hattrick kama ilivyo duniani kote, Chama Clatous Mwamba Lusaka tangu amerejea nchini ni hattrick ya kwanza, lakini pia ni sehemu ya magoli matatu kwenye hatua hii akiwa anakabidhiwa Chama Clatous. Imekuwa nyakati bora kwake, lakini zimekuwa nyakati bora pia kwa Simba. Ni full time ambayo imekuwa ya upande mmoja hata kwenye umiliki wa mpira kwa Simba ambao wameumiliki kwa asilimia 69, 31 wakimiliki Ruvu Shooting. On target 7 kwa Simba, nazo zimejipa wakienda nje ya lango mara 10. Ni full time. Ruvu Shooting 0, Simba 7. 7 brother. Asante na kwa heri.